Muda huu kinachoendelea katika uwanja wa kivita hususan kuhusiana na mashambulizi yanayoendelea nchini Ukraine. Naam, nikiendelea kukuarifu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, basi ni kwamba mashambulizi yameendelea kuwa ni makali siku hadi siku na mzozo unazidi kuwa mkubwa, wala hakuna unafuu wa vita. Lakini pia kitu ambacho kimeendelea kushangaza watu wengi hususan ulimwenguni hivi sasa ni kwa nini Marekani wanadai kwamba hawajiingizi kwenye mzozo ingali wanapeleka silaha pale nchini Ukraine. Lakini pia ni nini haswa matarajio yao pale nchini Ukraine mpaka wanapeleka silaha kiasi kile? Ni wanapata faida gani wao? Kwa sababu inaonekana wazi wanachokifanya pale nchini Ukraine ni hasara tupu. Na wengine pia walijaribu kwenda mbali zaidi, wakahisi kwamba huenda basi mataifa ya magharibi yanategemea kupata faida pale nchini Ukraine baada ya kushinda vita. Naam, hii ni taarifa ambayo nimepata hivi sasa ni kwamba huko Bakhmut ni kwamba mashambulizi ya Urusi yamekuwa makali zaidi huko, ambapo jeshi la Urusi linaendelea kuvurumisha makombora ya kutosha kuvirudisha vikosi vya Ukraine nyuma, vikosi ambavyo vinaonekana vinatia mgomo katika kuamrishwa kurudi nyuma dhidi ya mashambulizi ya Urusi, basi yameendelea kushambuliwa kwa makombora mazito huko. Hivi sasa vifo vinazidi kutapakaa huko, na pia mara kwa mara Bwana Vladimir Zelensky ameendelea kulalamika ya kwamba huko Bakhmut basi hali ni mbaya sana kutokana na mashambulizi ya Urusi. Na kwa namna ambavyo mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa mazito huko Bakhmut, basi vikosi vya Ukraine vimeendelea kupoteza vibaya mno, hususan kuonekana hawako tayari kurudi nyuma, basi hiyo ni jeuri mbele ya vikosi vya Urusi. Basi wameendelea kupigwa vibaya mno bila huruma. Kwa maana hiyo mashambulizi ya huko yameendelea kuwa ya kinyama kwelikweli. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu na utapata kubonyeza palipoandikwa video na kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, kwingineko ni kwamba Rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev amesema Ukraini yote itaunguzwa na makombora ya nyuklia ya Urusi iwapo tu ikaendelea kupokea hizo silaha na kuzitumia katika kuishambulia Urusi. Rais huyo wa zamani Dmitry Medvedev amedai ya kwamba tutaiteketeza Ukraini yote na kuiunguza kwa moto ambao utasababishwa na mashambulizi ya nyuklia iwapo silaha hizo ambazo zinatumwa na Marekani zinaendelea kufika pale Ukraini na zinafanya mashambulizi katika mipaka ya Urusi. Na tamko hili linaashiria wazi kwamba Bwana Vladimir Putin hivi sasa anakaribia kutimiza ahadi yake ya kuzilipua nchi zote ambazo zinapeleka silaha pale nchini Ukraini. Watu wengi walitazamia kwamba huenda labda Bwana Vladimir Putin angefanya mapema sana kwa wale ambao wamepeleka silaha nchini Ukraine. Basi mimi nikutoe hofu na nikupe matumaini kwamba endelea kusubiri na usikate tamaa. Ni kwamba anachokifanya na Vladimir Putin hivi sasa ni kuwasubiria mpaka pale mzozo ufike hatua ya mwisho. Atakapoamua kuilipua Marekani, basi na hizo nchi zingine zote zitalipuliwa, kwa maana kwamba hivi sasa kila nchi ambayo inapeleka silaha pale nchini Ukraine basi inaingia kwenye mifumo ya Urusi, na Urusi inatenga tu kabisa makombora kwamba haya yatapiga nchi hii kwa sababu ilifanya jambo hili. Na kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba Urusi ina washirika wake muhimu sana. Kwa maana hiyo wote ambao wanaendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraine basi wanaendelea kuriski nchi yao. Endapo tu mzozo wa Ukraine hautaisha, basi Bwana Vladimir Putin atazishambulia nchi hizo zote kwa mkupuo. Yaani anapopigwa Marekani, basi na mataifa Mengine ambayo yanapeleka silaha pale yote yatashambuliwa vivyo hivyo, kipigo kitakuwa ni sawa. Kwa maana hiyo, kupeleka silaha pale nchini Ukraine ni sawa na kwamba kupeleka nguruwe katika msikiti, kitu ambacho lazima kitakutokea we mwenyewe utaipenda. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita kuhusiana na mzozo ama operation ambayo bwana Vladimir Putin anaifanya nchini Ukraine, basi ni kwamba mataifa mengi ambayo yanaendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraine yameriski nchi zao. Kwa maana hiyo yako vitani mpaka hivi sasa na yanapambana, huenda labda yamshinde bwana Vladimir Putin, kwa maana bwana Vladimir Putin akishinda basi anabadili ulimwengu mzima, na isitoshe na wao pia watakuwa wameingia katika mzozo na bwana Vladimir Putin. Na bwana Vladimir Putin hivi sasa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine hivi karibuni, basi bwana Vladimir Putin ameamua kuwapiga bila huruma wa Ukraine hivi sasa, basi wataisoma namba. Bwana Vladimir Putin hivi sasa amesema watakiona cha mtema kuni kwa sababu wameshambulia mipaka ya Urusi na mpaka ndani ya Urusi pia wamepata kupenyeza panya wao ambao wanaendelea kutegesha makombora, basi watakiona cha mtema kuni. Ni kwamba Urusi hivi sasa inatazamia kuichoma Ukraini nzima kwa makombora kutokana na namna ambavyo wanaendelea kusumbua na wamegoma kabisa kufanya mazungumzo. Kwa maana hiyo, acha wamalizane na manyang'ao wengine ambao wanaendelea kutuma silaha pale, basi nao wanaahidiwa na bwana Vladimir Putin kwamba watakiona cha mtema kuni. Vita ya tatu ya dunia inaendelea kuchochewa na moto mkubwa. Kuna watu ambao wameuzunguka wanaendelea kuota na wanaona kama au wakorei wanazidi kusogeza kuni ili moto huo uendelee kuwa mkubwa. Moto huo unapozidi kuwa mkubwa siku hadi siku, itafika wakati watashindwa kuota moto huo, na wote kama sio kukimbia, basi watajikuta wameangamia. Kwa maana kwamba wanaochochea moto huo ni sawa na kwamba wamefungwa na hawawezi kutoka, basi yule aliyewafunga ndiye ambaye atawaponza na kuwaingiza katika mzozo ambao utawafanya wasijinasue na wajikute nao wanachomeka kama ambavyo taifa ambalo linaendelea kuishambulia Urusi litachomeka sawasawa na ahadi za bwana Vladimir Putin. Bwana Vladimir Putin alipata kusema wazi tangu mwanzo ambapo mzozo unaanza, basi bwana Vladimir Putin alipata kusema ole wake nchi yoyote ambayo itapeleka silaha pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo nchi ambazo zimepeleka silaha mpaka hivi sasa ni nchi ambazo zina kiburi na zitapata matokeo kutoka kwa mwamba huyu bwana Vladimir Putin, kutokana kwamba mwamba huyu hawezi kuahidi kitu ambacho hawezi kukitenda, bali ni muda tu, swala la muda ndio ambalo linatufanya wengi tuone kama bwana Vladimir Putin anababaisha babaisha. Yamkini hata nchi ambazo zilikuwa hazipeleki silaha pale nchini Ukraine baada ya kuona wenzao wanapeleka walipuliwi, basi zimeanza kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka bila kujua kwamba wanawekwa kwenye listi ya kulipuliwa. Bwana Vladimir Putin hivi sasa ikumbuka tu kwamba hayuko peke yake, pia ana washirika wake ikiwemo India, ikiwemo China, ikiwemo Korea na pia nchi zingine ambazo zina sapoti bwana Vladimir Putin. Na pia katika mzozo huu bwana Vladimir Putin ana shaka kwa sababu anafahamu target yake ni nini, lakini pia mataifa ya magharibi hususan Marekani pia na yenyewe ina target yake katika mzozo huu. Kwa maana hiyo, na ndio maana tunaona silaha zinaendelea kupelekwa pale ili kumwezesha bwana Vladimir Zelensky aweze kumshinda Putin, ama niseme aweze kuiteketeza Urusi kupitia silaha zao ambazo wanaendelea kuzituma pale nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba watu ambao wanapeleka silaha pale nchini Ukraine basi wanaendelea kuwekwa kwenye listi ambayo pindi bwana Vladimir Putin ataamua kufanya maripuzi katika nchi zote ambazo zilikuwa zinaifanya Urusi kutaabika na Ukraine pale kwa upelekwaji wao wa silaha, basi zitalipuliwa kwa mkupuo. Bwana Vladimir Putin mwamba huyu bado anawasubiri wajidhihirishe wote wanafiki, kwa maana kwamba muda huu wote alioacha waendelee kujifariji fariji na kuendelea kuona wenzao hawalipuliwi nao wanatuma, basi wanafiki wote wataisha. Wakishaisha basi bwana Vladimir Putin atabaki na wale ambao hawajatuma, na hao ndio ambao atawapa nafasi kubwa sana katika kila jambo ambalo anaamua yeye kuliidhinisha iwapo tu akashinda vita hivi.
Silaha za NATO ambazo zinaendelea kupelekwa pale nchini Ukraini basi bado zinaendelea kuwaponza wote ambao wanazipeleka silaha hizo, kwa maana bwana Vladimir Putin alisema wote ambao wanapeleka silaha hizo basi watakutana na cha mtema kuni. Na bwana Vladimir Putin hivi sasa amekusudia iwapo tu Ukraine ikaendelea kutumia hizo silaha za NATO na zikaonekana zinaizuru Urusi, basi ataifutilia mbali Ukraine katika uso wa dunia hii, ambapo ikisharipuliwa Ukraine basi eneo lote litabakia kuwa la Urusi milele pasipokuwa na upinzani wowote, kwa maana kwamba bwana Vladimir Putin hivi sasa anafanya mashambulizi kidogo kidogo, kwa sababu pia anahitaji Ukraine ijisalimishe tu na amani iwepo, lakini Ukraine yeye anaendelea kuomba silaha na akidai anamuweza bwana Vladimir Putin apewe vifaru kama tulivyopata kuona hata juzi hapa anasema apewe vifaru 400 ili aweze kumshinda bwana Vladimir Putin, kitu ambacho bwana Vladimir Zelensky anashindwa kukitambua ni kwamba yeye anaachwa tu makusudi ili aombe msamaha wayajenge na ndugu yake bwana Vladimir Putin. Lakini Ukraine yeye ameendelea kueneza chuki na kutaka kuendelea kushambuliana na mtu ambaye amemzidi katika uwezo wa kijeshi na anategemea silaha za watu wengine kupambana na adui yake. Watu wengine hao ambao na wenyewe wana maslahi yao, basi wanaendelea kuikandamiza Ukraine na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku inakuwa ni nchi yenye madeni yasiyolipika. Asante.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.